Mshukuru Mungu kwa hayo Mungu anakutendea. Amen. Kuna watu wameenda mpaka kwa waganga, wamelala na waganga makaburini ili wapate watoto na hawajapata watoto. Waganga wamewatendea vitu vya ajabu, wameshia kupata maambukizo ya ukimwi, lakini walipokuja kwa Mungu, Mungu akawatendea mema. Vita nyingine ilikuwa tu ni maroho na mapepo. Ulipokuja madhabahuni kwa Bwana, Bwana akakutendea, akakuponya bure, lakini unasahau. Mwambie Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Zaburi 107 mstari wa 22. Zaburi 107 mstari wa 22. Mwingine afungue 118. Zaburi 118 mstari wa 21. Na wamtolee dhabihu za shukrani na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Na wamtolee dhabihu za shukrani. Pasipo, yani usiishie hapo. Alafu unafanyaje? Unamsimulia matendo yake makuu. Kwa sababu gani? Kwa njia ya kuimba. Amenitendea, amenitendea Yesu. Jamani, amenitendea huyu Masia, amenitendea. Kimbilio, amenitendea mimi. Kweli amenipa na mtoto, kweli amenipa nayo kazi, oh, amenipa naye mume, oh, amenifuta machozi Yesu. Baba amenitendea, oh, ameniponya na mauti. Wengine wamekufa, mimi ninaishi. Hospitali tulikuwa watano, wanne wamekufa, nimetoka salama. Wapi kigelegele? Haleluya! Dhabihu ya kumshukuru Mungu na wimbo wa sifa. Unatoa sadaka zako na kawimbo kanaenda. Haleluya! Mwanangu Loda anasema majira yalipofika, tuliomba hapa, tuliomba hapa. Wakajimana nguo wakasema hey, hey. Tukasema mtaondoka. Mida Bwana imefika kumtendea. Alipomtendea ametendewa, anamwambia Mungu asante. Kitanda cha pili mwenzie anaondoka. Ilikuwa ni Loda aondoke, ilikuwa ni yule aondoke. Kwani Loda ni mwema sana? Loda anamtumikia Mungu sana. Loda anafanya mambo makubwa sana. Wewe unamjua Loda kama nani? Lakini Mungu anaelewa thamani ya Loda, ndiyo maana amemwita, amemweka hapa. Bado anaishi kwa kusudi. Haleluya. Tupo kwa kusudi, tunaishi kwa kusudi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Uwe na muda wa kumwambia Bwana amenifanyia hili, umenifanyia na hili, mbona tulikuwa vile. Kuna watu walikuwa wengi. Hebu nikwambie, wana wa Israeli waliotoka Misri walikuwa elfu ngapi? 5,000. Hawa ni wanaume, lakini wanawake walikuwa lakini walioingia mji wa nchi ya Kanaani walikuwa wawili. Wengine wote ni hawa waliozaliwa njiani. Joshua na Kalebo walikuwa na misuli ya imani. Hiyo CV iliwafanya waingie nchi ya ahadi. Hata Musa mwenyewe hakuingia. Bwana Yesu asifiwe. 18, nitakushukuru kwa kuwa umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Tutamshukuru Mungu kwa kuwa amejibu. Amekujibu mangapi? Hebu simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Yakumbuke mawili tu. Yakumbuke mawili, mwambie Mungu ninakushukuru katika hili, nakushukuru katika hili. Asante. Asante, haya mawili tu nakushukuru.
Kama hauna la kushukuru, kama hauna, soma Zaburi 33. Zaburi 139. Zaburi 139 mstari wa 14. Kama hauna la kushukuru, Zaburi 139 mstari wa 14 inakuhusu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Yaani ulivyoumbwa tu wewe ni kichekesho. Mimi nilivyoumbwa tu, yani mimi ni maajabu. Yaani hivi nilivyo tu naweza kujibadilisha hapa kuwa gitaa. Hapa nilipo naweza kujibadilisha kwa, yani kwa vyovyote ninaweza, namna Mungu amenifanya. Nimenyosha miguu, si ndio? Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, naweza kukunja mguu, si ndio? Naweza nikatembea kwa mguu mmoja. Naweza nikalala kifudifudi. Naweza nikalala chali. Naweza nikapiga magoti. Naweza nikagalagala kama tairi. Nitamshukuru Mungu kwa kuwa nimeumbwa kwa nini? Kwa jinsi ya ajabu. Kama huna la kumwambia Mungu alilokutendea, mwambie kwa jinsi ya ajabu nimeumbwa. Hebu jiangalie jinsi ulivyo. Mwanangu Esther, hebu jiangalie ulivyoumbwa. Alafu si ningemchukua nani mwembamba asogee karibu na wewe. Si atakasirika. Lakini tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Wewe mwenzangu, Mungu amekupatia mwili, amekupatia nyama nyama, maudongo udongo ameyaongeza. Mwingine amemnyima maudongo. Amemnyima. Lakini una faida zake. Ndio maana hata jeshini wanahitajika wafupi, wanahitajika warefu, wanahitajika wembamba. Yaani wanahitajika kwa sababu kuna kazi za kufanya. Ndivyo tulivyo kwa Mungu. Kila mmoja ana nafasi yake kwa jinsi ya ajabu. Hata yule mrefu kupita warefu wote duniani ni kwa jinsi ya ajabu. Hata yule mbilikimu wa mwisho, kwani hamjawahi muona yule mwigizaji, yule binti, si ana mtoto? Hivi kuna watu warefu, wazuri, wenye maisha ya ajabu, masharaha Mungu kaumba, hawana watoto. Na madaktari wamesema hana kizazi, hatapata mtoto. Lakini yule anaitwa nani? Tausi. Hivi huoni maajabu ya Mungu? Namshukuru kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Nilikwambia hapa, nilimuona mhubiri wa Injili amekatia hapa. Hapa. Yule baba amekatia hapa. Hana, yani hapa amekaa hivi. Hana, yuko hapa. Hana mikono. Lakini anahubiri Injili. Na wanaonyesha namna akisimama, wanamweka kwenye meza. Wanamkalisha kwenye meza. Ndio anahubiri Injili, alafu Mungu anatembea. Haya si mambo ya ajabu? Kwa nini asimpachike yeye mikono? Kwa nini asimpe miguu? Watu wanainuka, watu wanapona, watu wanapokea kwa jinsi ya ajabu. Hii, yani huyu ndiye anaitwa Mungu. Kwa nini tusimshukuru Mungu? Umewahi kumshukuru kwa kina? Hivi umewahi kuelewa namna ya kumshukuru Mungu alivyokutendea wewe? Mlizaliwa wangapi? Mmesoma wangapi? Mmecheza wangapi? Hebu niambie, wenzio wako wapi? Walipotelea wapi? Wenzio wangapi wamekufa leba? Wewe upo. Wenzio wangapi wamekufa mashuleni? Wewe upo. Kuna kipindi mwanangu Yosia ndio anamaliza chuo, mwenzie mmoja akafariki. Alienda kuogelea, na walizoea kuogelea ule mto. Walikuwa wanaenda kuogelea, akasema ngoja nikaogelee kwa mara ya mwisho. Alipoendelea kuogelea hakurudi. Akina Yosia kufanya graduation, na alikuwa mtoto wa mchungaji kama Viki. Si mnasemaga watoto wa wachungaji, wachungaji wana maombi sana, hawana vita. Lakini walipeleka msiba Mwanza, hawakufanya graduation, na amesoma, wanajua ndio tumemaliza, anakwenda mwisho. Kwa nini usione sadaka ya kumshukuru Mungu? Ninasemaga kila siku, tuna namna ya kumshukuru Mungu, na tupishane kwenye kumshukuru Mungu. Kuna miujiza tumetendewa, mtu usibebe kila rahisi. Uwe na muda wa kutulia kwamba hivi kweli jambo hili linapimika kwenye kilo. Kuna miujiza mingine, kuna shukrani nyingine hazijai hata kwenye kilo. Nyingine kilo inasimama. Ni mangapi Bwana amekutendea? Mwambie Mungu nakushukuru. Kwenye hili nakushukuru. Nimekuwa na usiku wa leo ninalia, niko hapa madhabahuni. Namwambia Mungu, wewe wa ajabu, nakushukuru. Nakushukuru.
Hivi hivi nilivyo na kushukuru. Watu wakija wananishangaa, ati mimi sioni kama maajabu. Kuwa hapa nashangaa. Nikatoka nikashangaa. Nikashangaa. Nikasema Mungu wati, mbona unanipenda vya ajabu? Mungu akanipatia ramani ya jengo. Sina mia, hatuna mia, lakini Mungu ametupatia ramani ya jengo. Mchapie Yesu makofi. Nikiwa kwenye maombi haya ya siku 30 zote, nikiwa niko hapa ninamlingana Mungu na kushukuru kwa sababu umetubariki, na kushukuru kwa kuwa umetufikisha hapa na unyonge wetu. Ninaomba, ninawaombea watu, ninawaombea. Asante kwa ujenzi unaoendelea, asante kwa kutuinulia watu. Ghafla nikasikia toka nje. Nikatoka mchana saa 7, nikatoka, nikaelekezwa namna ya jengo liwe. Jengo litakuwa hivi, jengo litakuwa hivi, jengo litakuwa hivi. Nikasema ni kitu gani hiki? Kama akili yangu haielewi. Nikarudi, nikazunguka, nikazunguka, nikazunguka. Nikarudi siku ya nilinyamaza. Sijui wiki imepita. Ndio nikamwambia Mzee Simbeye, unajua nimepewa ramani. Mzee Simbeye kwa kawaida yeye, yani ujipange kumshirikisha jambo, atabisha. Lakini nikamwambia, akasema imekuwaje? Nikamwambia twende nikuelekeze. Nikamtoa, nikampeleka mazingira ambayo nilienda. Akaangalia, baada ya kuangalia akatoka. Hakuniambia. Siku ya pili yake ndiye ananiambia ile ramani nimeielewa. Yaani hii ramani imekuwa, akaanza kuniuliza imekuwaje, nikaanza kumuelekeza kama mimi ndio engineer. Nikaanza kumuelekeza itakuwa hivi, itakuwa hivi. Ewe Mungu wetu, mwambie Bwana ninakushukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa siku nzuri ya tarehe 14. Asante kwa sababu ya tarehe hii Bwana, uliwaleta watumishi wako duniani. Leo Yosia anashukuru kwa miaka kadhaa ambayo ulimpatia mwezi huu wa 12. Leo anaishi, anakushangilia, anaendelea kukuona na kukufurahia, anakushukuru kwa sababu alizaliwa tarehe ya leo. Asante Mungu kwa ajili ya watumishi wako. Asante Mungu kwa uzima. Bwana, kuna watu umewapatia afya, kuna watu umewapatia nyongeza ya mishahara, kuna watu umewaongeza kazi, kuna watu umewainua, kuna watu utawapeleka viwango vingine kesho, kuna watu milango imefunguka, kuna watu nadhiri zimeisha, kuna watu umetenda Bwana mambo makubwa. Tunakushukuru, tunasema asante. Asante kwa kututendea mengi, asante kwa kutuponya, asante kwa kutulinda, asante kwa afya, asante Bwana. Kuna watu umewafungua matumbo yao, walikuwa hawawezi, lakini Bwana umewapa watoto. Kuna wababa walikuwa hawawezi, Bwana umewaponya. Bwana tunakushukuru. Walikuwa hawana kazi, lakini Bwana umewapa kazi, umewapa majira mengine, umewapa nafasi nyingine. Tunakushukuru, tunasema asante. Umetutetea, umetutetea walipochimba mashimo ili tudumbukie, hatujawahi kudumbukia, wamedumbukia wao, wamedumbukia wao. Jehova tunakushukuru. Jehova tunasema asante. Asante kwa maisha yetu, asante kwa kuwa wewe ni Bwana. Tunakushukuru Jehova, asante kwa ajili ya nchi yetu Tanzania. Tunakushukuru kwa ajili ya taifa letu. Tunasema asante, umetutetea. Asante, umetupigania Bwana. Asante kwa taifa letu. Hata kama adui alikusudia mabaya, lakini umetutetea. Umetutetea Bwana. Umesimama kwenye taifa hili. Jehova utalipa wewe. Jehova utatenda wewe. Jehova, vita si yetu, vita ni yako. Tunakuamini leo, tunakuamini kesho, tunakuamini milele. Utatupigania Bwana, utatupigania, utatupigania, utatushindia. Wewe uliye mtetezi, tunakushukuru kwa dhabihu, maana umetutendea, maana Umetushindia Bwana. Asante kwa Mwanza, asante kwa Dodoma, asante kwa Geita, asante kwa Mbeya, asante kwa Arusha, asante kwa Dar es Salaam. Asante Mungu kwa damu zilizomwagika kwa ajili ya Watanzania. Ni damu za ukombozi zinalia kwa ajili ya nchi hii Bwana. Bwana, soon very soon kuna maisha mengine Bwana. Ramandorobo shanda rapapa. Hii ni Tanzania yetu imebarikiwa, ni Tanzania yetu imebarikiwa. Hata adui afanyaje hawezi kuipindua miguu juu, hawezi kuipindua, hawezi kuigeuza, hata wanyamaze. Bwana ulisema utainua mawe. Bwana ni Tanzania yetu Bwana, Tanzania imebarikiwa, Tanzania yetu imebarikiwa. Hata adui atende kwa hila, tunajua wewe umetutendea. Ndiyo maana Bwana tulikuomba tukalia, tukasema vita hii pigana mwenyewe, pigana mwenyewe. Na kweli tarehe 9 umepigana mwenyewe, umepigana mwenyewe, umepigana mwenyewe. Bwana ulipotuamsha usiku wa manane, saa 6 za usiku tuombe, Bwana umesimama. Oh, tunakushukuru, tunakushukuru, umetutendea hata ramande sheketa. Asante Bwana kwa taifa hili, asante kwa sababu kuna jambo jipya utaenda kulitenda Bwana, unaenda kulitenda jambo jipya, unaenda kulitenda jambo jipya, na watu watasikia na dunia itashangaa, hata dunia itashangaa, hata dunia itashangaa. Bwana unakwenda kutenda jambo jipya juu ya Tanzania, nalo umelitenda hata sasa. Tunakushukuru Bwana, asante. Hata juzi ulionyesha, au ulionyesha tarehe ile Bwana, na ni kweli yametokea. Hata tarehe ya leo asubuhi tarehe 14 kuna jambo umelionyesha Bwana, unakwenda kulitenda. Ninaamini unakwenda kulitenda, ninaamini unakwenda kulitenda, ninaamini unakwenda kulitenda, suni unakwenda kulitenda. Hatupigani kwa silaha, hatupigani kwa mitutu, hatupigani kwa mabomu. Bwana unaweka waviziao, Bwana unaweka waviziao, uliweka waviziao. Bwana wewe ni Mungu wa ajabu, ni mtu wa vita tangia zamani. Tunakushukuru kwa kuwa unatupigania. Taifa ni la Bwana, taifa ni la Bwana, watu ni wa Bwana, Wakristo ni wa Mungu, Waislamu ni wa Mungu, wapagani ni wa Mungu, wote ni watu wako. Ulibariki taifa. Mungu bariki Tanzania, Mungu bariki Afrika, Mungu bariki watu wako katika jina la Yesu. Mtu mmoja mshangilie Mungu kwa makofi. Shangilie Mungu kwa makofi. Mshukuru Mungu kwa ajili ya taifa nzuri. Mshukuru Mungu kwa ajili ya watu wazuri. Mwambie Mungu asante kwa kuwa umenipatia nchi ambayo ni ya makimbilio. Asante Yesu. Jehova tunakushukuru. Asante Mungu kwa mwezi wa 12, mwezi ambao umejaa shukrani. Tunakushukuru kwa namna ya ajabu sana. Umetutendea mengi Bwana. Hata tunapoondoka kwenda majumbani, kuna watu walikuja mioyo yao imeinama, na watu wamekuja wamekwazika, wamechukiza, lakini wanapoondoka, acha amani yako iende na wao. Kuna watu wamekuja wamesema, yani mimi nikifika nyumbani nisikuone, lakini Bwana wanapoondoka sasa wakakute amani. Mfalme wa amani ametangulia kwenye ile nyumba. Tangulia kwenye hiyo nyumba Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mwingine ameambiwa ukirudi utakuta vyombo nimekutolea nje kwa sababu ya kukosa kodi. Mungu, utulipiaye madeni, mlipie mtu huyu, mtetee mtu huyu, ni mtumishi wako, usimwache akaibika kiasi cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Intercept maisha yako, intercept maisha yake, intercept kazi, kila anachokifanya. Bwana asante. Ninawabariki watumishi wako hawa. Hata kama kuna mtu ameapa kwa miungu ya kwao ya kwamba mtu huyu hatabarikiwa, ninasema atabarikiwa kwa jina la Yesu. Ninasema atabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama wameloga usiku kucha, wameloga uchi, lakini Bwana tunajua ulikufa kwa ajili yetu. Laana na mikosi havina sababu.
Tena laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Mtu huyu Bwana mlinde, acha uone wema wako na furaha yako kwenye maisha yake, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Watu wote tuseme amen. Mshangilie tena Mungu kwa makofi. Kama umekuja na kigelegele, hebu mpigie Mungu wetu.